Wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
La kwamba toka nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, ni jitihada gani tumefanya? Jitihada ni nyingi sana. Mambo ambayo yanafanyika katika mkoa wetu wa Tabora ni mambo mengi, lakini wakati nilipoingia katika mkoa wetu wa Tabora, jambo la kwanza ambalo mimi niliona kwamba lilinitisha kidogo lilikuwa ni kuhusu uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tumefanya jitihada kubwa sana katika upandaji wa miti katika mkoa wetu wa Tabora na tumefanya katika halmashauri zote 8. Ninamshukuru Mungu kwamba wananchi wametusikiliza na wameelewa umuhimu wa kutunza mazingira. Zao la tumbaku kidogo lilifikisha hapo, kwa sababu tumbaku inahitaji nishati nyingi sana, kwa maana ya kuni, ili kuweza sasa kukausha tumbaku yenyewe. Lakini tumefanya jitihada kubwa, na kwa hiyo tumepanda miti, lakini wakati huo tumeweka sheria na taratibu ambazo zinazuia hali ile ya watu kuweza kulisha tu mifugo mahali popote, kilimo cha kuhamahama, ukataji wa miti ovyo, uchomaji wa moto na vitu vingine. Lakini pia tumefanya sehemu kubwa ambayo tumefanya pia ni katika eneo la elimu. Na utakumbuka kwamba mkoa wetu umekuwa unasemwa semwa sana kuhusu masuala ya utoro, masuala ya mimba za utotoni na masuala ya ndoa za utotoni. Tulikuwa wakati ule Mheshimiwa Waziri Mkuu alipozungumzia swala la utoro, ilionekana tuko wa kwanza alipokuwa kule Geita, na tulikuwa na watoto wapatao 11,004, na tulipofuatilia tukakuta waathirika wakubwa katika hali hiyo walikuwa ni watoto wa kike. Hivi tunapozungumza katika idadi inayohitaji hapa, 75% walau wameweza kurudi madarasani, na kwa hiyo nataka niseme kwamba ni jambo ambalo ni kubwa, si tunaliona. Lakini miundombinu yetu katika mkoa wa Tabora imeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi unaona hapa tuko airport, ndege zinatokea Tabora, na ndege aina Bombardier ambayo inabeba abiria wapatao 70 inatua katika mkoa wetu wa Tabora. Na barabara zetu ni nzuri, barabara za barabara ni nzuri. Ukishuka sasa hivi kama ni Isevya kule, kama uko kwenye ndege ukiangalia chini wakati wa usiku, utaamini kwamba uko Isevya, utafikiri uko Toronto. Kwa hiyo tuko vizuri kwa kweli, na haya machache na mengine mengi, huduma zimeongezeka na zimeimarika, na tunamshukuru Mungu kwamba tunafanya vizuri. Kabisa. Mimi nina hakika kwamba hilo litatokea. Kwa sababu gani? Juzi tumefanya kongamano la mkoa, na kongamano lilifanyika tarehe 21, tarehe 22 na tarehe 23. Na tulikuwa na wageni wengi sana ambao walitoka maeneo mbalimbali hata nje ya nchi, na wamekuja pale na wakaona fursa mbalimbali zilizoko katika mkoa wetu. Jukwaa lile lilikuwa naangalia fursa zilizoko za biashara na fursa zilizoko kwa upande wa uwekezaji, na watu wengi wamevutika. Sasa hivi tumeanza kupokea wageni ambao tunaona kabisa wanakuja katika mkoa wetu wakitaka kuja kuwekeza katika mkoa. Kwa hiyo tunajisikia kwamba manufaa ni mengi, na kupitia jukwaa kwa kweli tumefahamika zaidi, na watu wanaanza sasa kufikiria habari ya kwanza kuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Tabora. Tumejipanga kwa namna ambayo tunafikiria kwamba kupitia jukwaa lile ambalo limepita, walau tuweze kuwa na kiwanda kimoja kimoja katika halmashauri zote 8, na kama tutafanikiwa katika ile eneo, tuna hakika kwamba tutakuwa tumefanya vizuri sana, kwa sababu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anataka kututoa kama taifa katika uchumi wa chini na kutupeleka katika uchumi wa kati, na njia ambayo tunafikiria kwamba inaweza ikatupeleka haraka ni njia ya kuenda kwa upande wa viwanda. Viwanda vinaongeza thamani katika mazao yetu badala ya kuuza kama vilivyokuwa. Bidhaa zile zinauzwa sasa zikiwa zimeongezwa thamani, kwa maana ya kwamba zimefungashwa vizuri. Na kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba tunaona kwamba kuna mafanikio makubwa, kwa sababu kwanza watu wameelewa, watu wana ufahamu mkubwa zaidi na wanajua nini kinachoendelea katika mkoa wetu. Vijana wetu wanajua kwamba fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa, wanaelewa. Na kwa hiyo tunajiona kwamba tuko na hatua ambazo tumeshaanza kupiga.
Tukija katika upande wa sanaa, Tabora ina vijana wengi sana ambao wanajishughulisha na sanaa, kuna wanamuziki, filamu.
Ndio.
Je, mmejiandaa vipi kuhakikisha kwamba mnawainua wale vijana?
Wale vijana wamekuwa wanakuja kwetu, vijana baada ya kuona hizi harakati ambazo tunakuwa tunakwenda nazo, vijana wengi wamejitokeza. Mara ya mwisho tulikutana pale chuo cha uhazili, na wengine wamekuja na filamu zao, wengine wameonyesha na picha zao. Fikiria hata hatujaanza kuwaambia, lakini tunaona wanaanza kutoa picha. Kuna vikundi vya ngoma tunaviona vinaanza.
Sasa kupitia jambo hili unaloliulizia, tumejaribu kuunda timu maalum katika mkoa wa Tabora ambayo itatushauri vizuri zaidi, kwa sababu mambo haya yanafanywa, lakini hivyo vitu unavyozungumza ni taaluma hizo, ni vitu ambavyo vinahitaji pia kujua kwamba vionjo vyenyewe vikoje na watu wanataka kuona nini. Na kwa hiyo tunachofanya sasa hivi, kwanza ilikuwa ni ku create awareness. Hawa vijana katika kongamano ile ambalo tunalizungumzia walikuwa wamewakilishwa kwa kiwango kikubwa sana, na wao walionyesha, kama mliangalia katika vyombo vya habari mtakuwa mmeona kwamba kulikuwa kuna bidhaa za aina mbalimbali, lakini wakati huo walikuwa wameonyesha hivyo vipaji mnavyosema, nyimbo na muziki na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakichochea na kitu ambacho sasa hivi kina grow, lakini huwezi kufanya tufanye assessment ya kusema kwamba tumefikia hatua gani, lakini ni jambo ambalo tunalijua kwamba tunalipa umuhimu mkubwa. Muziki wa kanisani mimi ndio naupenda sana. Mimi wimbo ambao naupenda sana ni ule wimbo unaosema Bwana u sehemu yangu. Huo wimbo huo ni wimbo mzuri. Unataka nikuimbie?
Eh, eh.
Tuimbe wote. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Unaonaje hiyo? Haya, asante.
Safi sana. Shukrani sana.
Haya kaka, asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.